Pamoja na kuwepo kwa sakata kubwa kuhusiana na mchungaji ama mwigizaji pia wa comedy, sote tunamfahamu Masanja Mkandamizaji, si ndio? Juu ya stori yake ambayo imeendelea, nadhani utakuwa umekutana nayo pia kwenye Instagram na kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube, hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari, si ndio? Sasa watu walikuwa wanadhania kwamba labda pengine Masanja anaweza akaingia katika mtafaruko mkubwa yeye na familia yake kuhusiana na hiyo story ambayo imeweza kuenea sana katika mitandao ya kijamii wiki hii hapa hii. Masanja hakuwepo nchini na amerejea usiku wa jana na kupokelewa na mpenzi wake ama mke wake kabisa wa ndoa, kitendo ambacho watu wengi pengine hawakukitarajia, lakini ndo hivyo bwana, si unajua watu wapendanao, pengine kuna hizi stories zimetokea, hauwezi kujua kwamba zina ukweli kiasi gani ama zina uongo kiasi gani, lakini kwa Masanja Mkandamizaji imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu jana amerejea nchini akitokea huko alikokuwa na kupokelewa na mke wake mwenyewe, tena kwa mapenzi mazito kabisa na kwa upendo mzuri tu ambao kama hakijatokea kitu chochote. Hapa naona kuna jambo la kujifunza kwa wanandoa wengi sana. Yapi maoni yako pia kuhusiana na video hii? Unaweza ukashare na sisi pia hapo chini kwenye comment, ila usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inasomeka Afya na Raha TV. Mimi naitwa Amani Revocatus aka Puzzle Dice. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kuwa nasi.